Na hiyo muiandike mkurugenzi, mtaandika taarifa kwangu mwezi ujao ya kuniambia watu wangapi wamekamatwa in a month, sio zaidi ya mwezi, ambao wamebaki na hizo milioni 6 na milioni 9, wote wapatikane, na kama wamekufa vyeti vyao vya vifo vilipigwe photocopy viletwe kwangu.
Katika kikao cha baraza la madiwani chenye lengo la kujadili hoja za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG, mtunza hazina wa halmashauri hiyo Bi Dorcas Mkelwa ameeleza kuwa halmashauri hiyo imeendelea kuwadai vijana na wanawake kupitia mikopo ya makundi hayo kwa mwaka 2014 na mwaka 2015 takriban ya shilingi milioni 15, fedha ambazo zimesababisha ugumu katika ufuatiliaji na utoaji wa mikopo kwa makundi mengine.
Na deni hilo mpaka tunajibu hoja zilikuwa zimerejeshwa shilingi 255 kwa stakabadhi zinazoonekana kwa wanawake, na vijana walikuwa wamerejesha shilingi milioni 6,431,500. Kwa hiyo hoja hii haijafungwa kwa sababu bado kuna fedha tunadai milioni 6,900,000 kwa wanawake na milioni 9,300,000 kwa vijana. Na hoja hiyo haijafungwa. Maoni ya kamati, wajumbe walishauri kuwa KAMAKA ihusishwe katika mchakato mzima wa ukopeshaji nchi ili waweze kutoa ushirikiano wa kufuatilia ufuatiliaji wa mikopo hiyo, kwani wao ndio wanaojua zaidi wananchi wao kuliko wataalamu.
Baadhi ya madiwani akiwemo diwani wa kata ya Luponde Yuri Kimsemwa wamependekeza SACCOS zilizohusika kupitisha fedha hizo ziweze kubanwa ili kuona namna ya kupata fedha hizo, hoja iliyotolewa ufafanuzi na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe Bwana Edwin Mwanzinga.
Bila shaka kulikuwa na mkataba kati ya halmashauri na hiyo SACCOS, kwa maana kwamba sisi tunakabidhi fedha SACCOS, wakishindwa kulipa SACCOS sisi tunawajua SACCOS. Sasa nidhani kwamba kwa kuwa fedha tulikabidhi SACCOS, basi inapaswa halmashauri ibane SACCOS ili SACCOS walipe, na bila shaka kutakuwa kuna dhamana ambayo waliwekea.
Bahati mbaya sana lipo kundi la vijana, hili ndio linaloleta shida, kwamba wakishazipata zile fedha wanahama mkoa walio wengi. Sasa hawa SACCOS wanashindwa kuwapata, na wakimfuata mtu wa maendeleo ya jamii anaonyesha mahali ambapo walionyesha shughuli yao ipo na ilikuwepo wakati huo, wanaonyesha hiyo shughuli ipo.
Afisa maendeleo ya jamii yuko hapa, wewe unapaswa kutoa maelezo hapa. Unamwacha mkurugenzi au mwenyekiti ajibu hoja. Wewe ndio unapaswa kujua vikundi vyako viko wapi, na kama ofisi zimefungwa wewe ndio useme umeenda lini ukakuta zimefungwa. Sio jukumu la madiwani kwenda kufukuzana na watu wanaodaiwa fedha. Siku mnawakopesha mkiwashirikisha madiwani.
Kutokana na hoja hiyo pamoja na madeni ya mawakala ambao wanadaiwa fedha katika kipindi ambacho halmashauri hiyo ilikuwa inawatumia mawakala, mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka amelazimika kumwagiza mkurugenzi kukusanya fedha hizo katika kipindi cha mwezi mmoja kwa kuwa zinapaswa kuwasaidia Watanzania wengine.
Hoja yangu ni kwamba wale wote wanaodaiwa hao lazima muwe na time frame, wanalipa lini. Nataka ndani ya mwezi mmoja wote wanaodaiwa mniletee maelezo, nani amelipa, nani hajalipa na hatua gani mnachukua dhidi yake. Na kama mna mkataba wa malipo kidogo kidogo ili amalize, mnieleze huyu tumekubaliana anamaliza kulipa lini.
Kwa upande wake mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe Bi Illuminata Mwenda amesema atakwenda kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa kwa kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria wale wote wanaohusika katika madeni mbalimbali.
Kwa maoni yaliyotolewa sasa hivi, kweli hoja kila mwaka tunapata, na kwa kweli kila baraza tukiingia leo tunapata ufumbuzi. Mimi na timu yangu tutajipanga, tutahakikisha kwamba hawa watu tunawalipa. Tutachukua maagizo ambayo ili hoja hii isiendelee tena.
Hadi sasa halmashauri ya mji wa Njombe imesema ina fedha zinazopindukia milioni 200 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanawake, vijana na walemavu, lakini wanashindwa kuanza kutoa mikopo hiyo hadi pale utaratibu mzuri utakapowekwa, huku halmashauri hiyo ikifanikiwa kupata hati safi licha ya kuwepo kwa baadhi ya changamoto hizo. Kutoka katika halmashauri ya mji wa Njombe mkoani Njombe, mimi ni Amiri Kilagalila.